Staa wa muziki wa Bongo Flava Alikiba alilazimika kujibu baada ya staa mwenzake Harmonize kukutana naye bila kutarajia na kumkumbatia kwa nguvu. Wasanii hao wawili walikuwa wametumbuiza wote katika hafla iliyoandaliwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan huku akimkumbatia Alikiba. Harmonize alimtangaza kuwa mfalme wa Bongo Flava. Katika kujibu kitendo na maneno ya Harmonize, Alikiba alieleza kuwa Harmonize anahitaji kujijengea moyo wa huruma na kwa kufanya hivyo hatimaye kila kitu kitakuwa chanya. Alikiba aliendelea kutaja kuwa miongoni mwa waliochangia kwa kiasi kikubwa kunyanyua umaarufu wa Bongo Flava, majukumu fulani hivi yanapaswa kukumbatiwa bila kujali yanaonekana kuwa ni mzigo wa kiasi gani. Zaidi ya hayo, alisisitiza umuhimu wa kuthamini hata matukio madogo kabisa. Alikiba alieleza kuwa kushiriki furaha na wengine ni kitendo cha kupongezwa zaidi. Kushare furaha na watu wengine pia ni kitu kizuri na amenisurprise. Alihitimisha kuwa bado hajajua nini kinaendelea wakati kila kitu kinatokea, lakini alidhani kuwa Harmonize alikuwa na furaha kwa sababu ya show ambayo aliweza kuifanya. Harmonize akiwa amemkumbatia na amekumbatiana na Alikiba alidai kuwa yeye ndiye mfalme wa Bongo Flava. Je, alitoa kauli hii ili kumdhoofisha Diamond? Mwaka 2023 umeshuhudia Alikiba na Diamond wakichuana kujiimarisha kuwa wasanii wakubwa hapa Bongo. Kwa hiyo watu hao wawili mashuhuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava walijihusisha na mabadiliko ya matusi katika hafla fulani. Harmonize katika maelezo yake alibainisha kuwa hahitaji mahojiano ili kutangaza nyimbo zake kwa hila, akilenga kumkosoa Alikiba. Kwa upande mwingine, Alikiba alidumisha ushiriki wake katika mikutano na waandishi wa habari. Pia aliingilia kati Diamond alipokabiliwa na shutuma za kuiba nyimbo za Nigeria. Hata hivyo, hili halikuonekana kumkera Diamond, kwani alishiriki picha za screen zikionyesha nyimbo zake zikivuma katika sehemu ya juu kwenye YouTube. Mjadala kuhusu nani anashikilia taji la ufalme wa Bongo Flava bado haujakamilika, huku kila msanii akijitahidi kuonyesha ubora wake katika tasnia hiyo.